Mwanzo niliteswa na mapenzi, umekuja umenifuta machozi, kanifanya nipende kuchati.
Kwa hiyo kama nilivyo nikakueleza, kwa sababu mimi mwenyewe nilistaajabu sana kuona siku zinazidi kukatika alafu mtu simuone. Na chingine mimi kinachokanichanganya saa hizi inakwenda kabisa, wiki zinakatika hizi, mtu simuoni nyumbani. Na ndio maana mimi nikasukuti nikasema nije kwako wewe nizungumuze na wewe, kwa sababu wewe ndio ulisimamia kila kitu kilichokaendelea. Kwa hiyo taarifa ndio hizo ninazo kukueleza, mtu yule haonekani nyumbani.
Hapo ndipo ninapoamini maneno ya wahenga. Wazee wa zamani walisema kunguru hafugiki. Kweli nimeliamini. Huyu mtoto mimi amenizalilisha. Alafu kingine kinachoniumiza, mpaka jina langu kalichafua. Mtoto wa kunguru leo hii anatoroka kwenye ndoa. Kikweli ameniweka kwenye wakati mgumu sana. Hivi anajua jina la kunguru lina maana gani?
Mimi kingine kinachokanichanganya jambo hili nikaliona liko serious, kwa sababu kila ukipiga simu kwa ndugu zake wanasema huko hayupo. Ukipiga simu upande wa pili wanasema huko hayupo. Nikasema ngoja nifunge safari nije nizungumuze na wewe, kwa sababu wewe ndio ulisimamia masuala haya mpaka tukampata binti yule.
Naomba nikuondoe shaka kwa hilo. Mimi ni mzazi tu. Hata kama sikumzaa, yule atabaki kuwa ni mtoto wangu. Maana nafikiria nikimwacha, yawezekana hata mimi siku naweza nikaja nikabeba mimba, nikazaa, alafu mtoto wangu nisimlee mwenyewe, akaja kulelewa na mtu mwingine, ndio kama nilivyomchukulia yule. Niseme nimelipokea kwa mikono miwili, nitalifanyia kazi.
Yule mimi sio mchumba wangu wala sio wala yangu. Ningekuwa kusema labda mchumba wangu ningesema sawa, I don't care. Lakini sasa tumefuata taratibu, tumepeleka posa pale, tumefunga ndoa na lazima tumtafute.
Basi sawa, nakutakia safari njema huko unakokwenda, na kwa upande wangu nikuhakikishie tu nitatembea mtaa hadi mtaa, nyumba mpaka nyumba kumtafuta. Niachie siku 3. Hizi siku 3 urudi hapa ili ufuate majibu yako. La sivyo, hizi siku 2 3 hizi hizi nikiwa tayari nishapata tetesi au kumuona, nitakuja mimi nyumbani kwako. Huu mzigo wa kwangu, nifichie aibu yangu.
Haya basi, mimi wache nikuache, nitakuja hizo siku 3 kusikilizia kinachoendelea.
Basi sawa.
Haya, asante. Yaani hata sijui nianzie wapi, kwa sababu hicho ulicho nikakizungumza kuhusu mke wako kwamba saizi ana kama wiki hayuko nyumbani. Mimi mwenyewe hapa unapokanitazama hapa, shemeji yako ana zaidi ya hiyo wiki hapa hajaonekana.
Mbona matatizo yangu kama na ya kwako yanaendana? Hivi hawa wanawake hawa wana matatizo gani?
Na ndio maana mimi ulivyokazungumza matatizo ya mke wako nilishindwa nianzie wapi, kwa sababu mimi mwenyewe sielewi. Na ndio maana ulivyokaja hapa pale ukanikuta nipo tu kwamba na mazingira yenyewe nyumbani ndo kama unavyokatazama.
Binafsi nitamtafuta mke wangu kwa udi na uvumba, nihakikishe mpaka nitamuona, na endapo nitamkuta na mwanaume wa aina yoyote yule, basi nitakula naye sahani moja.
Ni kweli unachokazungumza, kwa sababu wale sio kuku, wale ni binadamu. Kwa hiyo lazima tujue, tufanye mchakato tuelewe waliko kaelekea. Yaani hapa sasa inatakiwa tupeane pole. Yaani mimi ninakuambia pole na wewe unasema pole kwa sababu
Pole.
asante.
Asante.
Da, wewe acha tu ndugu yako. Sasa ngoja mimi nikikorofishe hapa nitoe cha dongo tule.
Bila shaka.
Ehe, kuna dagaa walibaki hapo tukolokose sosi tuuzibue. Tuingie kwanza chitaani huko tukasakasake kwanza.
Da.
Mchakato pale moja moja. Sunda, mimi labda nizungumuze kwamba hapa nilipo nikakusindikiza inatosha. Ehe, wewe nenda nyumbani kapumzike. Kama kuna chochote kinaweza kikajiri, wewe utanielekeza. Sasa hizi nenda katuliza ndonga hiyo.
Basi sawa, na mimi pia nisiwe mchoyo wa fadhila ndugu yangu. Nakushukuru sana maana ule ugali ambao umepika, I say ni mkubwa mno. Kwa sasa mimi acha nielekee maskani, lakini kama nitapata dondoo zozote kuhusiana na mke wangu basi nitakupa mrejesho.
Sawa. Bye.
Bora shemeji, nilivyo nikakutana na wewe. Kwanza niseme alhamdulillah. Mimi unavyokaniona hapa saizi kuna wiki naenda na nusu. Mwenzako simuoni nyumbani toka alivyo nikatoka totolo hadi leo hii. Sasa nilivyo nikakutana na wewe nikasema labda nikuulize shemeji, wewe shoga yake, labda kuna unajua labda kinachokaendelea, maana yake jambo sasa liko serious.
Mimi sifahamu chochote kuhusu hayo unayoniambia. Na hizo taarifa za kwamba amepotea, sijui kaenda wapi, ndio kwanza nazisikia kutoka kwako. Mimi nilikuwa najua labda pilika pilika za ndoa mpya, mtu yupo ndani, kumbe hayupo.
Hala haula. Yaani hakuna cha ndoa wala nini. Yaani kilicho nikawepo siku hiyo tumepika ugali. Sawa? Na maharage mara ya mwisho ninacho nikakumbuka mimi tumekula ugali na maharage sebuleni. Tulivyo nkamaliza kula ugali alivyo nkatoka, alio nkatitia hiyo toka hapo.
Makubwa. Kwa hiyo umeamuaje?
Ndugu zake wote nawapigia simu. Kila naye nikampigia anasema huko hajaonekana. Kila naye nikankolu anasema huko hajaonekana. Nilicho kakipanga shemeji, nataka niende polisi, alafu niende na hospitali. Unajua saizi bodaboda nyingi sana, pikipiki. Unaweza kuwa unanitafuta hivi mtu, kumbe mke wangu amegongwa, yuko hospitali.
Ni kweli kabisa shemeji. Basi inatakiwa ifanye hivyo. Na mimi kwa sababu umeshanijulisha ile tatizo lilotokea, nitafanya harakati za kumtafuta huko, nitakuwa nakuletea taarifa.
Na mimi kama atakuwa labda amegongwa, yuko hospitali, alilazwa, mimi nitakutaarifu.
Ah, sawa shemeji, hamna shida.
Sawa. Alivaa jeje mara ya mwisho.
Music Studio. Mwanzo niliteswa na mapenzi, umekuja umenifuta machozi, kanifanya nipende kuchati kwa meseji zako zenye te, iki kiringe kimeshaota mizizi, kambale kanaswa na gugumaji. Sa kwa nini tusiweke wazi? Na umesema nipo gotuni, penzi letu msururu siafu, tumezoea kufuatana, aina haja tarufufu, wenyewe tunaelewa. Wewe mdarasini ni karafuu, kikwacha nitapata laana, nasi unajua mikwangu pakavu, visije vikauma, taharikul hadala albabala albabu. Umeshika dina kuimbia Kiarabu, hata nikikushika nahisi napata thawabu.
La hasha mzee, hili swala mimi aliniingia akilini. Nina muda sasa binti yako nyumbani kwangu hayupo, alafu unataka uniambie wewe ufahamu kirahisi rahisi tu, na ikiwa wewe ni baba yake mzazi, ina maana hamna mawasiliano yoyote.
Sikiliza Shunda, mtoto ni mtoto tu, hawezi kufanana na akili ya baba yake. Alafu huwezi kunifokea kama hivyo. Mimi sawa na baba yako mzazi, japo sijakuzaa. Acha mimi nitalifanyia kazi, kesho utapata majibu.
Yaani kiukweli inaniwia ngumu sana kulipokea hili swala, si kirahisi rahisi tu. Sidhani kama naweza nikalala nikapata usingizi na nikaota njozi. Usiku kwangu unakuwa ni mkubwa mno, huwa napata waka moyo mithili ya mpiga mbizi na mawimbi ya bahari. Siko sawa mzee wangu katika hili. Nakuomba ufanye juu chini, uhakikishe binti yako anarudi kwenye maya yangu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Hilo halina shaka.
We nenda, mimi nitalifanyia kazi kama ni mtu mzima.
Sikiliza baba, kiukweli katika hili umekosea baba yangu, maana wewe naye pia umeleta tamaa ya pesa. Haya sasa angalia sasa hivi watu wanavyokufuata na kukusakama kuhusu kupotea kwa mtoto wako. Unafikiri itakuwaje?
Sawa, ili mwanangu mimi nimekosea. Sasa naomba ushauri kutoka kwako.
Mimi sina ushauri wowote, maana kama kukutafutia msaada nimekutafutia sana, lakini nimekosa. Sina chochote cha kukusaidia. Kikubwa pambana mwenyewe na shida yako. Mimi sina msaada tena kwako. Kwa hiyo. Nyau.
Niambie.
Mambo.
Niko poa, yani nimetaradadi, niambie.
Afadhali nilivyokuona. Naomba nikuulize, hivi katika pitapita zako huko haujanionea kipyuda?
Yaani sasa unavyoniuliza kuja nione kipyuda na shindwa kukuelewa. Kwamba huyu kipyuda mimi ndo nambebaga mgongoni kama vile konokono, au huyu kipyuda nikiona naye tu mimi nakuambia hivi kila muda niko naye. Au wewe unahisi nini? Mimi kati yangu mimi na kipyuda unahisi nini?
Hamna, sijamaanisha hivyo. Lakini mara nyingi huwa nakuonaga naye mnazungumza njiani, ndio maana nikakuuliza, kwa sababu kwa mume wake hayupo. Na yeye tabia zako nazifahamu, sije kawa umemfungia ndani alafu yeye anatafutwa.
Kwa mume aonekani.
Ndio, kwa mume haonekani.
Ah, wewe ndio kidala kama vile kiposta, wewe ndio searching. Mwenzako mimi maswala mzaga mwani nimeshaacha. Nakuambia sasa hivi mimi na kansan na mimi. Kwanza unanichelewesha, unaona kamvua kanakuja. Nataka niende zangu kujipumzisha gate, sawa sawa? Wewe.
Niseme tu kitu kimoja Shilei. Kama samaki kaongezeka chumvi, manake anaitwa nguru. Inategemea samaki wa mapande au samaki wa aina gani. Maana chumvi chumvi imezidi haki ya Mungu. Unakuta kuna wakati mtu upo unafikiria mambo mengi tu. Kama ingekuwa nyama ya kuliwa ingekuwa nyama pori au nyama ya buchani. Lakini kwa ukubwa wangu wa akili nasema itakuwa nyama pori. Kwa sababu nyama pori bwana, haya ukiitia ndimu kidogo na vichumvi unakuza jina langu, utasikia tu chumvi nyingi. Kiukweli wewe ni mtamu jamani, mzuri. Kwanza tu sura yako, lips zako, yani hizo lips unaweza ukasema labda pengine aliyekuchana hizo lips alikuwa hajaangalia, alichukua kiwembe akapiga tu wa, basi lips imetokea vile minene. Ah, nakupenda japokuwa mke wa mtu.
Nakupenda pia mpenzi wangu. Alafu mimi nikija hapa kusema mke wa mtu najisikia vibaya sana.
Ah, mzee ibali kuita mke wa mtu. Kwa utaki nikuite mke wa mtu. Nani tena?
Wewe nani? Tupo kwenye kikao cha chama. Nani? Nakuuliza ni nani unayegonga mlango? Niko kwenye kikao cha chama na katibu na mwenyekiti wake, tunazungumza mambo ya siri chumbani. Haya basi, kama umeshindwa kujibu wewe nani, toka hapo.
Mkanuia, unasikia? Au mume wako? Kuna mtu wote ulimwambia kama umekuja kwangu?
Hapana.
Una uhakika?
Ndio.
Basi atakuwa masela uje kuchukua skanka sijui yao. Ah, ulala. Tulia hivyo hivyo. Subiri hapo. Ah. Unajua nilikuwa sijui kama wewe mdogo wangu. Ndio maana nikasema nipo kwenye kikao cha chama, niko na katibu.
Kaka, nisikilize nikwambie. Mimi najua kabisa rafiki yangu yupo humu. Ila huko nyumbani kwake mume wake anamtafuta. Kwa hiyo fanya haraka sana umtoe arudi kwa mume wake.
Ah, Mimi nilimwambia huyu iwe siri, mimi na yeye tu. Sasa mpaka haja kukwambia wewe kama anakuja kwangu ndo nini sasa? Wewe Shilei na wewe mnafiki wewe. Haya sawa, nenda mdogo wangu, nimekuelewa. Ah. Wewe Shilei wewe. Shilei. Mume wako anakutafuta kutoka bwana. Mtu anaambiwa siri ya sisi wawili. Wewe ndio kulopoka tena kwa mdogo wangu. Mdogo wangu yeye namjua champisi yule, atulizi nafsi yake. Haya. Toka. Yao. Sema mtundu huyu. Sema ndo kaniwaisha tu dada yangu naye. Kwa miaka anamtafuta, miaka anamtafuta, angemwacha kidogo. Piga hata raundi 6 kama mwenyewe ukitoka hapo mwepesi unaenda kuona kula zako tangawizi na karanga mbichi.
Mwanzo niliteswa na mapenzi, umekuja umenifuta machozi, kanifanya nipende kuchati kwa meseji zako zenye te, iki kiringe kimeshaota mizizi, kambale kanaswa na gugu maji. Sa kwa nini tusiweke wazi? Na wamesema nipo gotu, penzi letu msururu wa siafu, tumezoea kufuatana aina.